Habari mdau wa simulizi, tunaendelea na simulizi ya kitabu cha Malipo ni Hapa Hapa, na katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo John anaonekana kuwa mkali sana, huku akimfukuza Julieth aondoke katika nyumba yake, na amemweka wazi kuwa mke wake anarudi, hivyo hataki kumuona. Nini ambacho kinaendelea katika simulizi hii? Endelea kupata uhondo wa simulizi hii, na hii hapa ni sehemu ya 9 ya simulizi ya kitabu cha Malipo ni Hapa Hapa. Mtunzi ni mimi Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Akiwa amejiinamia chini, Julieth alisikiliza yale maneno na kuhisi kama ni ndoto. Na kabla hajazungumza lolote, John aliondoka na kumwacha akiwa na mawazo sana na kushindwa kuelewa John ana matatizo gani. Kisha alijisemesha mwenyewe huku akisema, nahisi kama nachanganyikiwa. Hivi alichokuwa anakizungumza John alikuwa anamaanisha au ananidanganya? Ana mke na mtoto John. Yaani mimi sijui kwa nini ananichukia kiasi hiki. Hawezi kuwa anamaanisha, atakuwa alikuwa ananitania tu, haiwezekani. Mimi nampenda sana John. Na hali yangu nilionayo, mimi naenda wapi? Sina ndugu hapa Mwanza. Mama yangu sijui ana hali gani huko Arusha, na John ndio huyu kabadilika kiasi hiki. Sijui kwa kweli nini ambacho kitaendelea katika maisha yangu. Aliongea Julieth kwa masikitiko makubwa. Baada ya wiki moja kupita tokea John alalame na kutukana, wakati Julieth akiwa amekaa sebleni, mara John aliingia na kupita pale sebleni kama hajamuona, kisha aliingia ndani na kurudi na mabegi ya nguo na kumtupia huku akimfukuza Julieth aondoke na kwenda kwao. Kisha akasema, we mwanamke, nilikuambia uondoke, hukunisikiliza. Sasa naona ulikuwa unasubiri mimi ndo nikutoe nje. Kuanzia muda huu ninavyoongea hapa, sitaki kukuona katika nyumba yangu tena. Tena kama kuna kitu nimekisahau kukitoa, ukakitoe sasa hivi. Sitaki kukuona hapa. Nilikuambia mke wangu anarudi. Jamani, ina maana hukunielewa eh? Aliongea John kama mtu aliyepagawa. Julieth alimjibu na kusema, jamani, mimi nitakwenda wapi John na hii mimba? John, uliniambia kuwa unanipenda. Kweli leo hii unanifanyia hivi? Nakuomba kama nimekukosea unisamehe. Unajua hali halisi ya maisha yangu. Nitafanyaje mimi John kama unanifukuza hivi? Naenda wapi? Na maisha yangu yatakuwaje? John, usinifanyie hivi. Tafadhali naomba unisikilize. Fungua moyo wako. Kama kuna kitu nimekukosea, naomba unisamehe. Aliongea Julieth kwa uchungu, huku machozi yakimtoka kama mtoto mdogo. John hakujali. Julieth aliendelea kubembeleza na kusema, lakini John, kwa nini jamani? Mbona siku uliponitoa kwetu ulionyesha kunipenda sana, alafu ukamwambia na mama. Kabla Julieth hajamaliza kuongea, machozi yalimtiririka mashavuni kama vile kamwagiwa maji kichwani. John alimjibu na kusema, mimi nikupende wewe? Jinga sana. Nimekuambia ondoka kabla sijakuua. Nitakuumiza Julieth. Na kuomba uondoke. Nimesema sitaki kukuona. Kwa nini unaning'ang'ania? Kwani lazima mimi nikupende wewe? Si nimekuambia mimi na mke wangu bwana? Aliongea John kama mtu aliyechanganyikiwa. Alimfukuza Julieth na kutupa mabegi yake nje. Ilikuwa jioni yapata saa 11. Julieth alilia sana huku akiwa hajui atakwenda wapi. Aliondoka na kwenda nyumba ya jirani kidogo ambako alikuwa anakaa rafiki yake aliyeitwa Mama Janet na kumsimulia mkasa mzima. Mama Janet alimwonea huruma sana, kisha akasema, pole sana rafiki yangu, wanaume siku hizi ndivyo walivyo. Mimi nitakusaidia ulale leo, alafu Kesho uende tu nyumbani kwenu Arusha. Nitakupa na hela kidogo, kwa sababu siwezi tena kukuweka hapa nyumbani kwangu muda mrefu. Si unajua tena na mimi hapa naishi na familia. Nitakusaidia tu kwa leo rafiki yangu, aliongea Mama Janet. Mama Janet alimwonea huruma sana na kumfariji. Julieth alijibu na kusema, asante sana Mama Janet, kwani hapa nilipo sijui ningefanyaje. Nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Alishukuru sana Julieth na kwenda kulala baada ya kuonyeshwa sehemu ya kupumzika. Ulikuwa ni usiku mzito sana, na akiwa amelala mara akaanza kuumwa uchungu wa kujifungua. Wakati huo mimba ilikuwa na umri wa miezi 7. Mama Janet alimkimbiza hospitali ya mkoa wa Mwanza, na kutokana na hali aliyokuwa nayo, moja kwa moja alipelekwa chumba cha kujifungulia. Muuguzi wa zamu alimwambia Mama Janet aende tu nyumbani na kesho yake awahi kuleta chai asubuhi. Dada, wewe ungeenda tu nyumbani, hapo umeshamfikisha na haturuhusu mtu kulala hapa. Atakayelala ni huyu mama tu. We nenda kesho mletee chai asubuhi, sawa? Aliongea nesi huku akimtizama Mama Janet. Mama Janet alimjibu na kusema, sawa, hakuna shida, mimi naenda nyumbani, lakini naomba muangalie kwa umakini, aliongea Mama Janet. Na baada tu ya Mama Janet kuondoka, Julieth hakupoteza muda, alijifungua salama watoto mapacha, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Mama Janet alipokuja asubuhi, alifurahi sana kuona mgonjwa wake amepata watoto mapacha bila matatizo. Aliwashukuru sana wauguzi. Jamani, asanteni sana kwa kumsaidia Julieth, amejifungua salama. Nawashukuru sana, Mungu awabariki, aliongea Mama Janet huku akizungumza na nesi. Moja kwa moja nesi alimjibu na kusema, usijali mama, hii ni kazi yetu, lazima tuifanye kwa umakini, aliongea nesi huku akimkaribisha Mama Janet kwenda kumtizama Julieth. Julieth alijifungua kabla ya miezi 9 kutokana na misukosuko aliyokumbana nayo. Hata hivyo, Julieth ilibidi aendelee kukaa pale hospitalini kwa muda wa miezi 2 huku akipewa huduma zote na Mama Janet. Baada ya miezi 2, Julieth aliruhusiwa kurudi nyumbani. Alikaa kwa Mama Janet kwa muda wa mwezi mmoja akiwa anamhudumia ili apone vizuri. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 10 ya simulizi ya kitabu cha Malipo ni Hapa Hapa. Mtunzi ni mimi Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Kwa mawasiliano tuendelee kuwasiliana kupitia WhatsApp namba 0686 58 59 18, 0686 58 59 18, au unaweza ukanifuata Instagram kwa jina la Adela Kavishe.